Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote. Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Hapa ni Winnipeg Swahili TV. Mimi ni Erasto Mashauri. Leo nataka nikujuze story kuhusiana na mwanamke wa kwanza wa Kiafrika kupata mafunzo ya unesi ulimwenguni. Hapa ulimwenguni kila kitu kina historia yake na kila binadamu ana historia yake. Leo tuangalie historia ya mwanamke mweusi wa kwanza kupata mafunzo ya unesi duniani. Hapa tunamzungumzia mwanamke shupavu aliyefahamika kwa jina la Maria Mahon. Historia inasema hivi: Maria Mahon alizaliwa mwaka 1945 mwezi wa 5 tarehe 7 katika mji wa Boston nchini Marekani. Maisha yake ya utoto alipata kuishi na wazazi wake wote wawili, akiwa na kaka yake pamoja na dada yake akiwa katika mji wa Boston huko nchini Marekani. Kwa kifupi ni kwamba baada ya kufanya kazi kama mfanyakazi wa kawaida kama mpishi, mfagiaji na mfuaji katika hospitali ya wanawake na watoto ya Boston New England mnamo mwaka 1878 alichaguliwa na kujiunga na chuo cha unesi kwa ajili ya mafunzo kamili ya unesi kwa muda wa miezi 16. Miezi 16 ilijaa mihadhara mingi, kazi nyingi na mafunzo mengi ya unesi ambayo kila mwanachuo alipaswa kufanya kwa wakati. Mwaka uliofuata Maria Mahon alifanikiwa kumaliza mafunzo ya unesi mnamo mwaka 1879. Kati ya haya mafunzo 42 na kujiwekea historia ya mwanamke mweusi wa kwanza kupata mafunzo kamili ya unesi. Baada ya kumaliza mafunzo hayo, Maria Mahon alifanikiwa kufanya kazi katika taasisi nyingi za afya nchini Marekani kama vile Nurses Associated Alumni of the United States and Canada, ambayo baadaye ilifahamika kama the American Nurses Association, yani ANA. Lakini pia alipata kuwa mwanzilishi msaidizi wa taasisi ya the National Association of Colored Graduate Nurses, yani kama NACGN, mnamo mwaka 1908. Baada ya kufanya kazi ya unesi wa miaka takriban 40, Maria aliamua kuanzisha kampeni za kupigania haki za wanawake, ambapo baadaye kwenye miaka ya 1920 akawa mwanamke mweusi wa kwanza kupiga kura katika mji wa Boston nchini Marekani. Maria Mahon alifariki mwaka 1926 mwezi wa kwanza tarehe 4 akiwa na umri wa miaka 80. Kifo chake kilitokea baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa kansa. Baada ya kifo chake, nchini Marekani kuna taasisi nyingi ambazo zimeanzishwa zenye jina lake kama sehemu ya kumbukumbu ya kumuenzi Maria Mahon. Hiyo ni historia fupi ambayo nimekupa kuhusiana na mwanamke wa kwanza mweusi kufanya kazi ya unesi duniani. Hii ni Winnipeg Swahili TV. Mimi ni Erasto Mashauri.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Karibu wandugu kwenye Winnipeg Swahili TV. Ni mimi wenu Kabone Sawili ambaye ninayepatikana hapa katika Winnipeg Swahili TV kwa wakati huu ili kuweza kuwaletea mambo mazuri ambayo tunayoyafanya hapa katika Manitoba Winnipeg. Mimi ambayo mnayeniona hapa ni mimi ambayo ninayesimama na kampani hii ya Kavi Manitoba Moving. Ikiwa ya kwamba unahitaji kuhama, ikiwa ya kwamba unahitaji kuondoa uchafu kwenda kutupa huko katika junk, katika poubelle, unaweza ukaniita ili niweze kufanyizia kazi hiyo. Ninajua ya kwamba kumove inakuwa ni stress kubwa sana kwa watu wengi ambao unakutana hawana watu wa kuwasaidia, lakini Kavi Manitoba inakuwa pale kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye haujiwezi kujihamisha wewe mwenyewe, ili tuweze kukusaidia ili uweze kuhama bila shida na bila tatizo yoyote. Ndugu, usijali na pesa. Kavi Manitoba Moving inakuwa na bei nzuri sana, inakuwa na bei nzuri sana, inakuita kabisa. Piga simu, piga simu, tuangalie katika mtandao, tuangalie katika internet hapo, utatupata katika Facebook ama piga namba yetu hiyo hapo katika screen, unaweza ukatuita ili tuweze kusaidia katika kumove. Wakati unataka kuhama province yoyote, province unaweza ukatuita, tunaweza kuconnect. Ikiwa ya kwamba unataka kuhama katika Manitoba, Winkler, Steinbach, unaenda Brandon, unaenda Gimli, tunaweza tukakusaidia kabisa kukuhamisha bila shida, bila tatizo. Wewe ni kupaki tu mizigo yako kwa sababu masaa, kwa sababu ya masaa. Ukitaka sisi tupaki masaa itakuwa mingi, utakutana unalipa pesa mingi, lakini ikiwa wewe peke unapaki alafu sisi tunakuja tu ni kunyangua, tunaweza tukakulipisha kupitia masaa yale ambayo tumefanya, tunaweza tukakulipisha kupitia ile ambayo unatuonesha, ile ambayo unakuwa nayo, tunakuambia bei, yani estimate, tuna estimate, tunakuambia ni bei fulani. Wewe ukikubali, alafu tunakufanyizia kazi kabisa. Usiwe na shida yoyote, usiwe na wasiwasi yoyote, tupigie simu. Kavi Manitoba Moving itaweza kusaidia kabisa na kukuhamisha bila shida na bila tatizo. Inaweza kufanyizia kazi kuweza kutupa poubelle bila shida na bila tatizo. Basi tujiunge pamoja ili tuweze kusafisha pia mwingine hii ya Winnipeg. Ninaona wakubwa wanafanya mambo mazuri sana. Tunaona downtown manyumba zinaendelea kupaa juu. Tunaona kabisa nje ya Winnipeg manyumba inaendelea kujengwa. Yaani mji wa Winnipeg unaendelea kabisa kukomaa, unaendelea kukomaa. Basi nakwambia ndugu, na Kavi Manitoba haibaki nyuma, bali inaendelea kusimama imara na inaendelea kukuita kabisa utupe kazi, utupe kazi ili tuweze kukufanyizia kazi hiyo na kuweza kukuhamisha bila shida na bila tatizo. Basi ninakushukuru sana, ninakushukuru sana nikiwa ya kwamba utatuita, utuite na namba yetu hiyo hapo. Usiwe na wasiwasi na usiwe na shida yoyote. Ikiwa kwamba unapenda kutucontact kupitia Winnipeg Swahili TV, unaweza kutucontact kupitia Swahili Winnipeg TV. Basi na pia tunamshukuru Winnipeg Swahili TV kwa kutupa hii nafasi. Ninashukuru sana. Bye bye, bye bye, na Mungu awabariki sana.
Kwa nini sioni mabati kwa site? What is not happening? Umepigia Royal Mabati? Hello, Royal Mabati. This is Engineer Molo. Can you deliver mabati?
Experience the best roofing by using East Africa Super Brand Royal Mabati products such as corrugated glossy, stone-coated classic, box profile, alloy zinc, tile varieties, all coming in different colors with free delivery countrywide.
You can order yours online. Kuna ingine inaitwa kulipa polepole. Wewe tulia. Kitoweo ya Royal Mabati.
Royal Mabati Factory Limited. We are the best.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii Yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.